Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa.
Mimi nilivyozaliwa tulienda Angola tukaishi kwa miaka kadhaa kama miaka 6 7. Babu yangu alikuwa anafanya kazi foreign affairs, kwa hiyo alikuwa anapelekwa kwenye balozi mbalimbali nchi mbalimbali. Kwa hiyo mimi nikakulia Angola. Kwa hiyo mama yangu akawa anajua sana Kireno. Kwa hiyo alivyorudi huku Tanzania, Patrick Balisidya alikuwa anaimba nyimbo kipindi kile cha kuongelea mambo yanaendelea Angola huko nini vita vita. Kwa hiyo wakataka mwanamke ambaye anajua kuongea Kireno. Kwa hiyo mamangu akapata shavu akaenda kuimba. Lakini yani mapenzi yake kwa mziki akawa anampenda sana kipindi kile Yvonne Chaka Chaka. Kwa hiyo bwana mama akaona mi basi huyu mwana acha nimpe tu jina la Yvonne kama vipi? Poa. Kwa hiyo nikapewa jina la Yvonne.
Ushawahi kukutana na Chaka Chaka?
Sijawahi, lakini natamani nikutane naye. Nampenda, yani nilikuwa napenda nyimbo zake zote zote zote. Yani ni dream yangu siku moja nikutane naye.
Nice. Kinyumbani nyumbani wakati unaanza harakati sasa. Unasema kwamba mimi nataka kuwa rapa. Ilichukuliwa vipi?
Bahati mbaya, wakati mimi nataka kuanza purukushani za mziki, babangu mimi alikuwa ni mwanamuziki. Babangu alikuwa ni mwanamuziki Western Jazz Band, Tabora Jazz Band.
Wacha.
Kwa hiyo hakupata mafanikio kwenye muziki. Kwa mujibu wake yeye, anaitwa Seneda, alikuwa anapiga gita.
Anaitwa jina lake?
Kwa hiyo yeye kwa mujibu wake hakuwahi kupata mafanikio. Kwa hiyo alivyoona mimi nahangaika na hizi pilika za muziki, alikuwa hapendi wala hazimii kabisa michongo hiyo, kwa sababu anajua kila kitu. Ananiambia mimi nimekesha kwenye mahoteli humo miaka 30 na ngapi sijui, sijawahi kupata chochote. Wewe unataka kuhangaika hangaika na muziki hapa na kupeleka shule hautaki. Kwa hiyo mimi sina mpango na michongo yako ya muziki. Kwa hiyo sasa mimi nilichokifanya nikawa nimekimbia tu home kwenda sehemu nyingine ambako ndo nilikuwa naanzisha michongo yangu ya muziki. Bahati nzuri sasa, au sijui ni nzuri sijui ni mbaya, kuna kipindi fulani kilikuja cha Ridandas. Nakumbuka ile watu wanapewa pewa Ridandas nini.
Ndio.
Kwa babangu naye ilimkuta ile.
Unapunguzwa kazini.
Kupunguzwa kazini. Kwa babangu ilivyomkuta ile, inabidi sasa arudi nyumbani Tanga.
Maskini.
Kwa hiyo kitendo cha kurudi nyumbani Tanga, sina mimi nirudi kwa sababu bado dogo, mimi nikamwambia mimi siwezi kurudi. Ah, utakaa wapi? Inabidi anipeleke kwa babangu mdogo. Wapi? Manzese sasa. Kwa mimi nikawa nimekaa Manzese na michakato yangu yote ya muziki sasa ikawa imeanzia pale. Kwa wale washikaji zangu wote ambao nilikuwa nafanya fanya nao hizi pilika wote wakasafiri. Kipindi kile kulikuwa kuna wimbi la kusafiri ile. Yani ili uonekane gangu, uonekane mchizi, yani kwamba wewe umeiva, lazima ukaibe.
Umeiva.
Kwanza ukisafiri hivi hivi tu kwamba hujaonyesha kwamba umeiba, yani unaonekana wewe hujasafiri yani. Yani lazima uende sehemu ukaibe. Lakini mara nyingi sana walikuwa wanaiba kwao. Naenda kwenu, nakumbuka kipindi kile ukichukua TV na deki, unapata nauli ya kufikisha mpaka sehemu moja hivi wanapaita Chimoio, Zambia. Unafika. Kwa ukifika kule ina maana michakato ya huko mwenyewe utaiweza. Kwa hiyo washikaji zangu wote sasa wakawa na michakato ya kusafiri, wakajikata. Kwa mimi nikabaki mwenyewe. Kwa hiyo nikawa tena ndoto zangu za kuimba kama zinataka kufifia. Ndo katika pilika zangu kuna huku nikakutana na Babu Tale, ndo
Mlikutana vipi na ujamaa?
Babu Tale mimi sikumbuki nimekutana naye vipi, kwa sababu yule jamaa yeye alikopo michongo yake mingine kabisa. Babu Tale unajua alikopo mchekeshaji. Babu Tale alikuwa mchekeshaji, wale watu ambao wanaigiza igiza sauti za watu.
Ndio, yeah, actually.
Sasa hata sijui nimekutana naye vipi, lakini from nowhere tu nikajikuta niko kwao. Yaani naanza maisha kwao. Tunapiga story, yani asubuhi mimi sasa natoka Manzese naenda kwa kina Babu Tale. Ina maana kama naenda kazini vile, ikifika jioni narudi tena nyumbani.
Kwenu mko wangapi nyinyi?
Mimi niko na wadogo zangu watatu kwa mama yangu na dada yangu mmoja na wadogo zangu watatu kwa baba yangu. Kwa hiyo tuko timu nzito.
Okay. Na mzee wako na mamako hawako pamoja?
Hawako pamoja.
Unafikiri hiyo kuna kitu imekusababishia katika maisha yako, pengine stability na vitu kama hivyo?
Hiyo siwezi kublame hapo wazazi kwa sababu mama yangu alipigana sana. Alipigana sana, alinipa anachotaka, unajua, yani ile yeye naona kabisa mama haso, lakini sijakosa kitu. Unajua ni mimi vile tu ingia mara mziki na ile unajua kitani, unajua mixture plus hiyo moment ya Arusha yenyewe ilivyokuwa. Maana hapo I grew up in Arusha, nilikuwa naenda mashule kama Sameseki huko, lakini shule ya msingi pale pale town, O level pale pale town. Kwa hiyo ikawa ime nini, unajua na mimi sikuwa msikivu kweli, kama ningemsikiliza mama vizuri maanake sikukosa kitu. Na pia stepfather nilikuwa naishi naye hajawahi kunionyesha hali yoyote yani ya kubagua kwamba wewe sio mtoto wangu.
Right.
Unajua kuna hiyo, unajua watu wanavyosema mama wa kambo hivi nini.
Ndio.
Mimi nitatetea baba wa kambo. Kwa hiyo hata mama wa kambo inaonekana wapo ambao ni safi kabisa, lakini baba mtoto mwenyewe ndo sometimes anakuwa anaharibika.
Hapa tumemwongelea mama yako, umesema kwamba umemchukua saizi unakaa naye pamoja na mamake Chantel na Chantel.
Yeah, sure. Yeah, yeah, sure.
Vipi kuhusu mzee wako?
Mzee wangu mimi ana maisha yake na imekuwa hivyo miaka yetu yote tangu mimi nazaliwa mpaka leo. Hakuna mipaka, hakuna gomvi, hakuna shida, but yuko kwenye system ya maisha yake ambayo yeye ameitengeneza hivyo, mimi nimekuwa naijua hivyo. So hapana, mimi ndo niko na mamangu tangu mtoto, niko na mamangu sasa hivi mkubwa.
Hayuko na mama yako? Okay.
Yeah.
Hiyo imekufundisha vipi? Imekufanya uwe unadhani imekufanya uwe baba bora kiasi gani?
Yeah, you see, watu wengi walikuwa wananishangaa mimi wakati nasema for now sitaki kuwa kwenye stage kwa sababu stage hazinipi nachotaka. Nitakuwa studio kwa sababu bado na hii dream na napenda kufanya hicho kitu, but sitaki kuwa kwenye radio, sitaki kuwa kwenye interview kwa sababu vivyo vitu bado nachotoa si enjoy. So then naacha kila kitu, nakaa namlea mtoto wangu mimi. So nimeanza kudeal tangu mama yake na mimba, nimedeal naye tangu anazaliwa siku ya kwanza, nimedeal naye mpaka sasa hivi mtoto anaenda shule. Nilikuweko pale tangu siku ya kwanza, tangu usiku mchana, najua shida zake za usiku, anataka kunyonya, anasumbua, anataka kubadilishwa pampers, najua shida zake za mchana, muda wake wa kulala, anakula saa ngapi, ana tabia gani, bado mdogo namjua mwanangu. Kwa sababu nilitaka kufanya kitu ambacho mimi sikukipata, na najua kwa kukikosa kimenijenga kuwa soja leo na maamuzi na nafanya vitu, naendesha vitu, but pia kimenikosesha vitu vingi. Unajua kwenye muda ambao unahitaji kuambiwa kitu, inabidi utafute kitu cha kuambia watu. Sio kitu kizuri kwa sababu ni rahisi sana kupotea step kwa sababu hauko kwenye position za kuhandle vitu. Unatumia akili ya ziada kuweza kuhandle vitu kwa sababu mtu fulani hayuko pale ambaye a play part yake.
Haukupewa mwongozo.
Unajua kuna mtu fulani ana miss uwanjani ku play part yake. So even if watu watakusaidia hizo part, but hawezi kusaidia 100%. Na kama hawakupi 100% wewe bado hauna sehemu ya kulaumu. Kwa mimi kwenye maisha yangu nilijifunza hata baba yangu mwenyewe sina kitu cha kumlaumu. He's a man, amefanya part yake, nimezaliwa, I think sasa ni muda wangu mimi kufanya part yangu. So nimeanza kuchukua part yangu mimi nikiwa mdogo sana.
Maskini. Na sasa hivi kwamba uko kwenye redio na kwenye TV yake all the time. Anakutafutaga?
That's the thing. Unajua kibinadamu kawaida inakuwaga watu wengi wanasahau sana vitu kwamba tuna deal na dunia ambayo ina surprise nyingi sana ambazo wewe unachotakiwa kufanya tu ni kuishi kwenye misingi yako. Una kitu ukipendi unakikataa, una kitu unakitaka unakifuata, una mtu umpendi muache sehemu yake, yani lakini kuna mipaka sio ya kuvuka. So right now ananihitaji and I know, na yeye mwenyewe anajua, na kitu kipekee yake tu namfundishaga awe mtu mpya sasa, pengine kwa kujua The kid I used to know pengine au sikudili naye sio mtoto tena, kwa sababu tayari yeye pia ni baba, anaendesha vitu vyake na maisha yake. So kwa wewe kwa kujua hicho kitu lazima uje kwangu mimi kwa discipline, kwa kujua kwanza una mistake umezifanya. Ukizijua, yani kwa kuzijua utapata kitu cha kuongea, kinaweza kuwa kidogo sana afu kikafanya vitu vingi vikawa vya rahisi. So I know ananihitaji na mimi naishi naye kama mwanaume mwenzangu, kama rafiki yangu, sio kama mzazi wangu, kwa sababu hata dini inaniruhusu kufanya hivyo.
Kilainishi.
Ndio maana sijawahi kuwa na chuki naye, sijawahi kumrushia maneno, sijawahi kufanyaje, na company yangu anaipata, but hatuko marafiki, hatuko marafiki kwa sababu imekuwa hivyo maisha yangu yote. Even if tukijaribu tunaweza kusmile kwa ajili ya kamera, tunaweza kunini, but always kuna yuko mzee mimi nitampigia kuongea naye vitu ambavyo siwezi kuongea naye, kwa sababu pengine huyo mzee tu maskani yangu nilikuwa naendo vitu vyangu ambavyo yeye angeweza kuniambia, yeye angeweza kunini. So ni mzee wangu yupo, nampenda na sijawahi kumdisrespect, but sio marafiki.
Okay.
Mimi nilipozaliwa mamangu alikuwa mdogo, akaambiwa arudi shule. Kwa hiyo babu yangu alikuwa ameachana na bibi yangu, ameoa mke mwingine, ameachana naye, ameoa mke wake watatu. Huyo bi mkubwa marehemu anaitwa Mama Teddy, alikuja na mtoto wake mmoja, Shangazi Teddy muita, yuko Tanga. Na Mungu amrehemu yule bi mkubwa, sidhani kama unaweza hata kupata wanawake watano wana roho ya namna ile duniani.
Mungu amrehemu.
Kwa hiyo akanilea toka nilivyokuwa mchanga, sio mdogo hata. Toka nilivyokuwa mchanga mamangu akaenda shule. Lakini maana yake wakati huo babangu tayari hayuko kwenye scene, tayari ameshapotea, I don't know to where, lakini ameshajikata. Kwa hiyo babake ndo anamwangalia mtoto wake na mama mtoto wake. Kwa hiyo babu yangu akamrudisha mamangu shule, mimi nikabaki kwa babu yangu Dodoma, tukarudi tukaenda tukakaa Tanga. Baadaye niko kama na miaka 3 hivi babu yangu akafariki.
Maskini.
Umeona?
Kwa hiyo you don't remember this guy.
I do, lakini ni zile kumbukumbu za kitoto. Nafikiri kumbukumbu zinakuja kuanzia miaka 2 3 hivi. Sababu babu yangu amefariki nikiwa na miaka 3 nafikiri. 3 ama 4. So akafariki. Nakumbuka kumuita kaka na nini hivyo.
Maskini. Pole man.
So baadaye sasa manake bibi ambaye nakaa naye
Sio wako.
babu yangu amefariki. Kwa hiyo inabidi nirudishwe kwa bi mkubwa wangu. Nakumbuka kukaa kwa bi mkubwa wangu kwa kama miaka 2 hivi. Nikaanza darasa la kwanza kabisa hapa shule Mnazi Mmoja. Baadaye bi mkubwa wangu akawa anaolewa na baba mwingine, baba wa kufikia sasa kwangu. Alivyoolewa, mimi ikabidi nirudishwe kijijini kwa bibi yangu sasa, mzaa babangu Muheza. Na ndo nimekaa huko kwa miaka 7 yani.
Mtu wa bonde.
Bonde kabisa. So na hoja yake ilikuwa bibi mkubwa wangu aliolewa akapata mtoto mwingine, hasa akawa anaolewa ndoa yake ya tatu. Kwa hiyo kuna mimi na babangu na mtoto mwingine ana baba yake. Alafu anaenda kwenye ndoa nyingine ana mimi na mdogo wangu. Ikawa kama kitu labda hakimuingia akilini hivi. Kwa hiyo yes, ikabidi akaenda na mdogo wangu mmoja.
Extra luggage. Hakuweza kwenda na vitu vyake vyote.
Hakuweza kwenda na mizigo yake, mizigo.
Mizigo mingine ilibidi ibaki.
Sasa mzigo mimi ndo nikapunguzwa hivyo. Kwa hiyo naelewa na yani haijawahi kunisumbua kichwani kwangu. Kwa hiyo nikaenda kwa bibi yangu. Bahati nzuri kichwa changu kilikuwa kina chaji. Kwa hiyo nikapata shule wakati na faulu kutoka darasa la 7 kwenda sekondari, nikaenda Tanga School, boarding school. Kwa hiyo nikawa nimekopa miaka 4 ya maisha yangu, kwa sababu si nitakuwa nakaa shule, nikija nakaa likizo tu. Kwa hiyo nitakuja labda nitaenda kwa bibi yangu, nenda kwa shangazi yako, ndo naenda Upanga kwa shangazi yangu, babu yangu mwingine mdogo wake babu yangu yule aliyefariki Kimara, mzee Mwinjuma. Hivyo kwa hiyo narukaruka. Lakini ni kwamba kwangu hasa wakati huo miaka 4 yote ni Tanga School sasa.
Maskini.
Umeona, na sikuwa na uwezo wa kukaa kwa mamangu moja kwa moja, kwa sababu babangu wa kambo hatukuwa na shida, lakini nafikiri alikuwa ameiweka wazi kwamba wewe sio mtoto wangu. Sijui kama unaelewa.
Vizuri, vizuri.
Kwamba wewe sio mtoto wangu. Kwa hiyo nikawa naiona hiyo nafasi ambayo pia Niliizoea tu, na pengine kwa sababu ya utoto huichukulii uzito ambao pengine ningeichukulia kama ningeambiwa nikiwa na akili hizi sasa hivi. Kwa hiyo ikawa kama hivyo.
Where is this guy now?
Babangu wa kambo alifariki naye.
Oh, maskini.
Yes.
Mungu amrehemu.
Yeah.
Kwa hiyo tumeshamalizana naye.
Tumeshamalizana naye mazima yani.
Okay. Kwa sababu wewe ni rafiki yangu, najua kidogo kiasi kuhusu familia. Nyumbani kwenu kuna msichana mmoja, si ndio?
Yeah.
Wa mwisho yule, lakini nyinyi wanaume wengi.
Yes.
Nataka uniambie jinsi ambavyo wewe ulikuwa katika familia yenu na Yoi kuja kwenye maisha yako imekusogeza wewe kiasi gani?
Kwanza kama unakumbuka nilishai kuelezea pia hiyo story kiurefu kidogo kuhusu familia yetu. Mimi tuko wanne. Yaani upande unajua mama na mzee wangu mimi yani wana watoto wanne, lakini kuna wengine wawili wa pembeni, unajua. Lakini mama yangu mimi hajawahi kupata mtoto wa kike. Sijui umenielewa. Kwa hiyo imekuwa kwamba tuko watoto wanne ambaye ni mimi, Zacha anakuja, alafu Beef ambaye ni Frank, Daxo Chali ambaye ni Fred. Tuko wanne. Kwa hiyo na mimi ni wa kwanza na nilizaliwa Mwanza kule Bugando. Kwa hiyo tumekuwa kwenye maisha fulani hivi ambayo wazee wetu wamekuwa ni wazee fulani hivi wenye misimamo sana. Sijui umenielewa, especially katika swala la mtoto. Mzee anaweza akawa sababu anaweza akawa mtu ana vitu vyake vingine, lakini anajua kabisa namna ya kulea mtoto ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Right.
Ametusomesha vizuri, lakini kuna some point unajua kabisa, okay, unaona kabisa kuna some point labda process fulani hivi zilimisi, unapokuwa mtu mzima unajua kusema okay, hapa mshua alimisi hapa, alimisi pale, ndio maana labda tuko kwenye situation fulani, unajua zile. Kwa sababu mtu unapokuwa unazaliwa, unapokuwa unalelewa, wewe mwenyewe unakuwa sometimes unakuwa uelewi, unaelewa unaelekea kwenye situation gani kulingana na mzazi anavyokuwa. Mimi bahati nzuri mzee wangu amekuwa nilivyokuwa mtu mzima sasa zile alinipeleka kwenye, mzee wangu ni mtu wa architecture, kwa akawa anipeleka kwenye shughuli fulani hivi za ujenzi. Wakati huo mimi napenda sana muziki, unaona, tangia niko primary kuna shule moja inaitwa Kitangili iko Mwanza pale, nilikuwa mpiga ngoma pale.
Ndiyo.
Alafu nilivyokuja tena Dar shuleni tena nikawa mpiga ngoma, unajua zile. Alafu ikaja kanisani nikaanza kwa kupiga ngoma tena, sijui umenielewa. Wakaanza kununua vifaa vya muziki, kwa hiyo nikaanza kujifunza. Kwa hiyo unaona yani kwamba sometimes unaweza ukajikuta unafanya vitu kulingana na motivation labda za mzazi, lakini wewe ukawa na vitu vyako binafsi unavipenda, unajua zile.
That's right.
Alafu na yale maisha ambayo mimi nimekuwa nikiaishi na wadogo zangu, nafikiri kwa ule ukaribu, unajua, kwa sababu nimeishi nao tangia wadogo yani, mpaka tumekuwa hatujawahi kuachana ile kwa muda mrefu. Kwa hiyo amekuwa akiona nikichukua labda vinanda kanisani naleta nyumbani, wanaangalia tapes zile za mzee Chali pale, wanajifunza vitu na hivyo, lakini sio hata ujui kama ni kitu ambacho utaenda kujiattach nacho, unajua.
Sasa,
Lakini kinapokuwa kinatokea kiko around, unaweza ukawa na kinakuingia yani bila wewe.
Uniambie jinsi ambavyo umekuwa kama hutojali kuhusu mamako, kama una wadogo, we kwenu ni wangapi? Growing up, siku zote ulikuwa unataka kuwa actor ama ni kitu ambacho umekutana nacho accidentally?
Sisi tunazaliwa wanne na mimi ninasimama kama namba 3. Mdogo sana. Ingawa umri mkubwa lakini mdogo, kwa hiyo pia wako mabrother mbele hapa. Sisemi mimi watatu vipi kwa mama au kwa baba, sisemi.
Haina shida.
Naiacha hivyo hivyo.
Okay.
Umeona eh? Alafu wa mwisho namaliza Mursali ambao ni mdogo wangu. Tuna dada mmoja hapa katikati. Ukuaji wangu mimi sikuwahi kufikiri kama ninaweza nikaja kuwa mwigizaji, kwa sababu baba kamba yake Demani alikuwa akiikaza upande wa dini, lakini Joshi iliyokuwa inakazwa na mama kwa upande wa kwamba sawa dini, ila unatakiwa ufanye utaratibu wa kuishi, itabidi baadaye utakuwa baba na wewe mwanangu, utaoa, utafanyaje na nini. Kwa hiyo nilikuwa nimekazana sana hizo sehemu mbili, kusoma na vitu kama hizo. Sikuwahi kufikiri kama siku moja inaweza ikafika eti mimi nikaigiza. Na of course kweli elimu yangu ndogo tu. Namaliza Al-Haramaini pale form 4.
Nikapata kazi Superloaf, nikawa niko pale kama sometimes inaingia ingredient, lakini sometimes niko cashier. Unaona bwana. Maisha yangu yakaenda pale. Dharau sipendi toka muda mrefu sana. Napenda kumheshimu mtu. Na mtu kama unijui unaweza ukanielewa tofauti. Ukiishi na mimi asubuhi mpaka jioni na ujamaa mbona haipo vile ambavyo mimi nahadithiwa. Umeona? Kwa hiyo dharau za muhindi na nini na nini kwangu zikawa zinaniumiza of course. Kwa hiyo hapo pia nikaanza kutafuta plan B. Na ukiangalia ukoo wetu sisi wajomba, mjomba wangu mimi anafundisha Field Force pale karate. Umeona bwana? Mjomba wangu mwingine
Wale samani, wale ambao siku za uhuru ni ndio wanakuwa wanawafundisha watu kuonyesha kwa namba moja.
Yes, usegad na basawa. Kuna kamanda mmoja pale. Alafu pale kuna shangazi yangu pia Zawadi Madawiri, mwanamke wa kwanza brigadia Tanzania. Unaona bwana. Kwa hiyo kuna anko wangu mwingine yupo China, acrobatic. Umeelewa? Zamani mama yangu muda mwingine muona anaibia kama anaandika mashairi hivi, anaimba kama Siti bin Saad, unaona? Kwa hiyo yes, ile kama zamani ulikuwa kutoka shule unaweza kuona isikia ile bismillah Ayubu mionevu ile ya bibi kubwa Malenga.
Mambo ya utenzi utenzi.
Umeona bwana? Sasa kwa hiyo mimi sikushangaa sana, ingawaje ilikuwa hafla pia na ndo plan B yangu mimi, nikaamua ngumu kidogo kwa sababu imani yangu pia ilikuwa iko juu. Umenifahamu vizuri bwana, kwa kitu cha uongo kwa kweli na vitu kama hivyo, lakini life nikaamua tu kuingia moja kwa moja, watu wakanipokea na sichekeshi, wanaona kabisa kama nafanya poa, niko perfect. Basi kitu na box ndo mpaka saizi hapa Gabo Zigamba Best Actor mwaka wa 7.
Kitu na box. Nice.
Nikisimama mimi nachukua, sio Rwanda sio wapi. Yapo.
Nice.
Nimeishi maisha kutangatanga. Sijawahi kuishi na babangu na mamangu kabisa. Hapo pamoja walitengana nikiwa mdogo sana. Nilikuwa na bibi yangu. Bibi yangu nilikuwa mchunga mbuzi na ng'ombe.
Mwanza huko.
Magu mjini, wilaya ya Magu. Na kwenda kwenye mashamba ya mpunga kuemea ndege. Kunaenda kwenye shambani saa 11 kabla jua halijatoka, ndege wameamka. Kabla saa
Unaenda kuscare crondo wewe.
unaweka masikio kwa mnatumika sikio kwa bado mnaweka matini, mnakaa pale pale, ndege wakija mnakaa mnafukuza, kuna udongo na mtu fulani una mtu line unaweka ule ambao unaweka udongo pale, unaweka unarusha ndege wanakimbia kwenye mashamba, kuna pona ndege. Kwa nafanya hiyo kazi and kwa familia bibi yangu, jua bibi anachukua wajukuu wengi, kwa ni wajukuu wengi sana wako pale. Kwa hivyo ukiwa mdogo unatamani upendo, tukuonyesha upendo. And so sometimes you just want to see that. Lakini mko wengi, you crave for that.
You crave for it.
Mko wengi huwezi kupata kila kitu kwa sababu bibi anajigawa kwa watu wengi. Mama yangu alikuwa anakuja kunisalimia nyumbani. Alikuwa anaishi sehemu nyingine. Mi sema mama yangu nishamwambia kitu, hajawahi kuongea naye kumwambia kitu, lakini alikuja kunisalimia kwa bibi yangu. Kila anakuja akifunga safari kuja kunisalimia, aleta zawadi, nguo, t-shirt au pipi au nini. Hazikuwahi kumaanisha kitu kwangu zaidi ya yeye kuwa pale. Yaani uwepo wake was everything. Kusikia sauti yake. Unajua kwa akiondoka I crave, natamani yani sauti yake inabaki masikio yangu, sauti yake na harufu yake.
Nasikia.
I crave for that.
Kuhusu familia yako. Najua kuhusu mamako, sijui sana kuhusu babako, marehemu mamako, Mungu amrehemu. Wakati wewe unaanza unasema kwamba mimi nataka kufanya muziki sasa. Wao walikuwa wanalichukuliaje hilo swala?
Wazazi wangu mimi hawakuwa ni watu wa kusema kunizuia sana. Afu mimi nimekuwa na kaka zangu zaidi, kwa sababu kaka zangu walinichukua tangia niko kama na miaka 10. Kwa hiyo nimekaa na ma brothers. Wao ndo walikuwa wakali sana. Kwa sababu shule unatakiwa uende shule afu unataka kwenda mambo ya muziki. Kwa kipindi hicho unaweza ukaona unaonewa, lakini kiukweli ukishakuwa mkubwa unaona kabisa. Na muziki yenyewe ilikuwa sio kwamba inalipa. Bado hata Bongo Flava ilikuwa haijawa kubwa kama hivi. Kwa hiyo mtu anaona tu kama unapoteza muda. Yaani kweli unaenda kufanya hivi vitu unaacha kwenda shule. Kwa hiyo viboko vya hapa na pale vilikuwepo. Kugombezwa na nini, kunyooshwa na uhakika kabisa hicho kitu ndio kimenifanya nimekuwa na nidhamu mpaka leo.
Nice one. So kwa sababu gani ulikuwa ukae na mamako?
Wazazi wangu walikuwa wanakaa Shinyanga. Kwa hiyo kaka zangu walikuwa wanaona shule nzuri ziko Dar es Salaam. Kwa Kwa hiyo walinichukua nikaa nakaa nao kwa sababu walikuwa wenyewe wanakaa Dar es Salaam. Kwa hiyo ndo nikasoma hapa nikamaliza. Nikawa mjanja pia. Na miziki yenyewe si unajua watu wote wanatoka mikoani wanakuja Dar kufanya nini?
Kutafuta maisha.
Kwa hiyo nafikiri kabisa pia ilikuwa ni nafasi nzuri kwangu. Pengine ningemalizia Shinyanga huko nikakaa mpaka leo, labda ingekuwa muda mrefu sana kutoka.
Na
Lakini huwezi jua wengine wanatokea hata mikoani.
of course wapo ambao wanatokea mikoani hapo wanakuja Dar wakati tayari kashapata jina lake.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo hapa anakuja kucement tu kile ambacho alikuwa nacho. So bado nataka tubaki hapo hapo. Kama unataka kulia lia, alafu tutaendelea.
Ndiyo.
Kaka zako walikuwa wana familia zao ama ilikuwa ni nyumba ambayo wao wanakaa wenyewe and then nawe wakakuchukua ndo ukawa dada ndani ya nyumba, au uliwakuta tayari wameshaendelea na maisha yao, kwa hiyo ikawa inabidi uwe kama msichana tu mle ndani, au ilikuwaje?
Okay, wote walikuwa hawajaoa kwa kipindi hicho. Kwa sababu wengine nao walikuwa wanasoma, wengine wanafanya kazi huku wanasoma. Kwa hiyo ilikuwa bado ilikuwa ni mimi na kaka zangu tu.
Wangapi walikuwa?
Watatu.
Na wao ndo walikuwa na kusupport kimziki pia, yani okay, viboko nini, lakini hela walikuwa wanatia hela kwenye mziki wako?
Shule. Hawakuwahi kuamini kuhusiana na miziki. Kwa hiyo hawakuwahi kutia pesa kwenye muziki. Miziki kama mimi kuifanya ndo kama hivyo, napiga simu redioni, nashinda nafasi ya kwenda kurekod studio bure, kama hivyo, yani mazabe mazabe.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi na mfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain,